الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 14 mwezi wa Ramadhan mwaka 1447، katika silsila ya durus za sira ya MTUME Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukaribia kuzungumzia katika matukio makubwa ya tarehe Sulh al-Hudaybiyah. Baada ya kumaliza kuzungumzia Ghazwatul Ahzab na Ghazwatu Bani Quraidha, tumetaja baadhi ya vikosi alivyovituma Mtume sallallahu alaihi wasallam katika pande mbalimbali za Madina, na leo biidhnillah taala tumalizia na kutaja tukio moja katika vile vikosi alivyovituma Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha biidhnillah taala tutakuja kuzungumzia Sulh al-Hudaybiyah. Na Sulh al-Hudaybiyah pengine tutakwenda nao mpaka mwisho wa Ramadhani, sababu na mambo mengi sana ndani yake insha Allah. Sariyatu Kurz ibn Jabir al-Fihri radiyallahu anhu ila al-Uraniyin fi Shawwal min as-sanati as-sadisa lilhijra, katika mwezi wa Shawwal mwaka wa 6 baada ya hijra. Qadima 8 nafarin min Uql wa Urainata al-Madinata ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, walikuja watu wanane kutoka kabila la Uql na Uraina, wakaja Madina kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faadhharu alislam, hawa mabwana wakadhihirisha kuwa wao ni Waislamu, maana wamemfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wabayau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na wakachukua kiapo cha utiifu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa wamekubali dini ya Uislamu na watamsikiliza na kumtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hizi ni katika dalili nyingi kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hajui ghaibu. Waweza kuja mtu kadhihirisha Uislamu akaukubali Uislamu wake. Allah ndiye anayejua zaidi kilichoko katika nyoyo za watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hajui ghaibu, sababu lau kama angelikuwa yajua ghaibu angejua kuwa watu wamekuja nia yao si Uislamu, sababu kiukweli walikuwa hawana nia ya Uislamu, walidhihirisha kuwa wao wamesilimu, bali wakachukua bai'a kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hajui ghaibu kuwa ni wa kweli ama si wa kweli. Fajtawu almadina, ay asabahum aljawa, wakapatwa na maradhi yanayompata mtu katika tumbo lake, ikiwa hataafikiana na hali ya hewa ya mji fulani. Kuna mtu akasafiri akaenda mji fulani, ile hali ya hewa haikuwafikiana na mwili wake. Kwa hao mabwana wakafura matumbo, matumbo yao yakavimba, kisha viungo vyao wakawa wamekonda, kama vile mtu akishikwa na kwashiorkor, kuna viungo vyote havina nguvu, dhaifu, mgonjwa mgonjwa, mpaka ile rangi ya ngozi yao ikawa yapiga kwenye njano. Wasaqimat ajsamuhum, miili yao ikapatwa na maradhi.
Fa'adhumat butunuhum, matumbo yao yakawa yavimba, fura. Kuna kuwa na jitumbo kwa sababu ya kula, yani huyu ni mnono, si hivyo. Na kuna wale ambao amevimba tu ile tumbo, ni mtu ankonda lakini tumbo la vimba tu, halafu mwili wakonda, mgonjwa, na sura zao zaonyesha wamekuwa wagonjwa kwa sababu ya hali ya hewa ya Madina. Wantuhishat a'dha'uhum, kama tulivyotaja, miili yao ikawa dhaifu sana. Fashakau dhalika ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wale mabwana wakaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumlalamikia ile hali ya afya yao. Faqalu ya nabiy Allah inna kunna ahla dar'in wa lam nakun ahla rifin, ni kama hawakunasibiana na ile hali ya mashambani kwa Madina. Kwa sababu sisi tulikuwa ni watu wafugaji wa wanyama, bimaana ni kama tumezoea kunywa maziwa ni vitu kama hivyo, lakini tumekuja hapa vile tutumia tende labda na mboga nini, hizi hazikutufaa. Faqala lahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam akamwambia, ala takhrujuna ma'a ra'ina fi iblihi fatusibuna min abwaliha wa albaniha, je, simwende na mchungaji wetu wa ngamia, nendeni mukanwe maziwa ya ngamia na mkojo wa ngamia, kanweni, itakuwa dawa ya haya maradhi mliokuwa nayo. Na hapa kuna jambo muhimu sana nataka nitanabaishe. Kuna baadhi ya watu wafanya istihza na hii hadithi ni thabit ani nabii sallallahu alaihi wasallam katika Sahih Bukhari na Muslim. Sema dini yawaelekeza watu katika kunywa mkojo wa ngamia, na ukapata baadhi ya Waislamu waathirika na maneno kama haya, wakaanza pia wao kupinga jambo ambalo amelizungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nataka nikwambie kitu, ikiwa wewe huwezi kunywa kuambiwa nenda kanywe, si faradhi, yani si swala kuna mkojo wa ngamia au maziwa ngamia. Ikiwa kitu wewe hakinasibiani na wewe hupendi, wacha, haina haja utie mdomo wako mrefu pale ndani, hakuna haja. Nzi akiingia katika kinywaji cha mmoja wenu, Mtume sana sana muingize ndani kisha mtoe. Ubao mmoja una maradhi, mwingine ni dawa. Ikiwa huwezi, hukulazimishwa, wacha. Si lazima eti kwenye juisi yako inaingia nzi mtumbukize mtoe, naambua nini wewe? Wewe wasikia roho yako haiwezi kunwa, wacha, lakini usitie mdomo wako mrefu ukaanza kuzungumza maneno dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sababu wako hawa watu ambao siku hizi wamejaa aqlaniyun, akiambiwa jambo liko katika sheria ataka na yeye pia aonekane yumo azungumza, mpaka watokee wanasayansi wa kikafiri waje wafanye utafiti kisha sema ah, kumbe kweli mkojo nda wana mtume wetu bwana, ulikuwa wapi wewe, ulikuwa wapi kabla hapo? Wafanye utafiti wasifanye, sisi tuamini aliyosema Mtume salama ni kweli, ni kweli. Ikiwa wewe waweza kutumia tumia, huwezi wacha, waache wale wenye kuweza watumia basi. Lakini chunga heshima ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si kila kitu cha sema tu. Waweza kusema jambo wewe ikawa ni sababu ya kutoka katika Uislamu, iyadhan billah, kwa sababu ya kufanya mdomo mrefu dhidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Kwa hizi ni katika dawa alizotufundisha Mtume Tibb Nabawi. Na leo wangapi wamegundua kuwa maziwa ya ngamia ni dawa nzuri sana ya mambo mengi sana. Imekuwa watu wengi siku hizi watumia maziwa ya ngamia, na watu wengine sahali sana kuwafanya watumie vitu kama hivi. Wewe mwambie hii ukinwa hii, mambo mazuri yaleta furaha nyumbani, atakunwa atamkojoa punda huyo, wacha kuangamia huyo, hata punda pia atakwenda chini pale afungue mdomo wake anwe, maki akili zao ziko kule tu hao. Kuna watu wengine paka ambiwe hivyo, ama hamjaona watu hao? Wewe usikia kitu ghafla tu, hiyo bwana mujarrab ile, basi mujarrab atakula hata mchanga, bora ambiwe yeye mujarrab. Sasa kuna watu wengine pia akili zao ziko hivyo, Lakini hii ni dawa Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumza, ambayo waweza kutumia, tumia, na ni nzuri sana. Maziwa ngamia ni mazuri sana sana, kwa wale wenye kutumia wajua athari yake. Almuhim, farakhasa lahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an ya'tu ibla sadaqa. Mtume sallam akawapa ruhusa, nendeni kwenye ngamia wa sadaqa. Wa sadaqa maana yake ni wa Waislamu. Wale ngamia walikuwa kumewekwa mchungaji achunga, ni mali ya serikali ya Kiislamu. Wale mabwana walipopewa ruhusa, qalu bala, fakharaju ilaiha, wakaenda kwa ngamia, na yule mchungaji yuko kule yachunga. Sahaba kwa jina julikana kama Yasar radhiallahu anhu warda, alikuwa yeye ndio mchungaji wa ngamia. Fasharibu min albaniha wa abwaliha, wale mabwana wakanywa na ile mkojo wanao vipi huwa wachanganya na yale maziwa, kisha wanywa, ikawa wanywa katika yale maziwa na mkojo wa ngamia. Falamma sahu wasaminu, wale mabwana wakapata siha, wakawa na afya, wakaanza kunona. Sasa ile kunona kikweli, si mjitumbo, wakaanza kuwa na afya, miili yao yaonyesha sasa huyu ana afya, na maziwa ya ngamia na afya sana. Warajaat ilayhim alwanuhum, rangi zao za ngozi zikarudi sawa sawa, wakawa na siha yao. Na wewe jaribu kunywa maziwa ya ngamia kama mwezi, utaona hata ukitaka kudungwa ile sindano ya ganzi ile haifanyi kazi mpaka uache kwa muda, kisha ndio urudi. Namna yanavutia nguvu katika mwili wa mwanadamu. Na hapa yako ingawa yanukanuka moshi, utiatia yale magilini yao moshi, kisha wewe ukana kunwa, funga mdomo, funga pua, kunwa. Ndio majaliwa. Kwani mfuga ngamia nyinyi? Si mwongoja mletewe? Sasa wale watu kule wakialeta hivi hivi ataoza, sijui watia, yani njia yao ya kuhifadhi yale maziwa watia moshi kwenye kile chombo, kisha ndio yale maziwa utiliwa ili asioze. Lakini ikiwa waweza kupata fresh, watu wengine wafikiria hii ndio ladha ya maziwa ngamia. Maziwa ngamia yaonjeka sawa sawa kama ng'ombe tu, lakini haya tiwa moshi, tiwa moshi haya markiti pale, kwa sababu kule mashambani ni mbali, kuja nao mpaka tauni ataoza. Kwa hivyo watia moshi kwenye kile chombo, kisha ndio yamimina yale maziwa katika njia za kuyahifadhi. Ndio maana mkino hapo usikia yanuka yanuka moshi, wengine ile harufu hawezi, lakini ukiweza kupata ile fresh hainuki moshi. Nuki moshi kutoka wapi? Yanukia vizuri tu kama kawaida, kama maziwa yote kawaida. Almuhimu, wale mabwana mpaka ngozi zao zikabadilika, karudi sawa sawa na siha, afya. Walipopata afya yao, kafaru baada islamihim, wale jamaa wakartadi wazi wazi. Waqatalu ra'iya rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kisha yule mchungaji wa Mtume sallam, sahaba Yasar, wakamua. Ndio shukrani, shukrani kwa Mtume sallam kuwafundisha dawa na kuwapa ruhusa wanywe maziwa bure. Walipopata siha yao wakartadi, wakamuua yule mchungaji. Hawakutosheka kumuua, wamathalu bihi, wakamkatakata viungo, pua, macho, mtoa, wakamkatakata, wakamfanyia tamthili. Wasammaru ainaihi, kisha wakatia misumari kwenye macho yake, mdunga kwa misumari. Hawakutosheka kuwa wameiba, wanaua, wakamkatakata, kisha wakamtia na misumari kwenye macho yake. Wastaqul ibila, kisha wakaiba wale ngamia, wakaenda nao ngamia wa Waislamu, wakawabeba wakaenda nao. Sio. Fajaa alkhabaru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, habari zikamfikia Mtume sallam kuwa ni mabwana wamefanya uovu huu, wamemuua yule mchungaji, ngamia wamewaiba, na yule mchungaji wamemfanya kadha wa kadha wa kadha. Faba'atha fi atharihim 20 farisan biqiyadati Kurz ibn Jabir al-Fihri radiyallahu anhu. Mtume sallama akatuma watu 20 juu ya farasi, kikosi cha watu 20, nendeni mkaniletea watu.
Washikeni waleteni hapa, sio wafanye kitu, waleteni hapa kwangu. Ule unyama waliofanya sio, waleteni. Na tulitaja mwanzo kuwa idadi ya hawa mabwana walikuwa ni watu wanane, watu nane waliofanya ili tukio. Kwa wameshirikiana wale watu nane kumuua yule mchungaji. Wa arsala ma'ahum qaifan. Alqaif alladhi yatatabba'u al-athar wa ya'rifuha. Kuna kitu labda wengine wenu wengi wenu hamjawahi kusikia, mtu aitwa qaif, fanya kazi ya qafia. Hii ilmu ni hasa, sikwambia ati haiwezekani mtu, lakini hii ilmu iko kwa Waarabu peke yake, hakuna mtu mwingine na ilmu hii. Hii ilmu iko Arabuni kwa Waarabu peke yake. Wallahi huwezi kuamini, kuna mtu akiona nyayo hivi zimekanyaga mahali, kisha akaambiwa katika hawa watu watatu wanne hao ni yupi alikanyaga hapa, akikuangalia sura zako atakwambia wewe ndio mpita hapa, kwa nyayo ya kujua sura zako. Na hawa wako mpaka leo na watumika katika intelligence ya Saudi Arabia mpaka leo. Kwa mfano mtu ameua, sio ameua, bahati mbaya tu kukatokea alama, labda ulikuwa huna viatu ama nini, ukakanyaga mahali, yuaitwa ile, hata kama kulimwagika damu alafu ukakanyaga kwenye damu pale, ukaenda zako, yuaje yuangalia pale, kisha mkishikwa washukiwa kama 20 hivi, yuaje yuangalia mmoja mmoja, wewe ndio uleua. Na ni hivyo hivyo, akosei. Na hao wako mpaka leo. Nenda kwenye YouTube uandike Iqafia, utawaona wahojiwa wale wanavyozungumza namna wanavyojua hii ilmu. Na hii iko katika nchi za Kiarabu peke yake. Na hao walikuwa wakisadikishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani ilmu yao haina shaka kuwa yakubalika tangu wakati wa jahiliya mpaka leo. Wako watu ambao ni special hii ilmu wanayo. Kwa hiyo wakatumilizwa na huyo mmoja katika hao, ili akiangalia zile nyayo atajua wampita vipi. Akiangalia tu nyayo. Mimi nimeona hawa Yaman Hadhramaut, tena hasa kwa mabedui wako wengi tu, akiangalia hivi kwamba mimi nilijua huko huko, wewe unjuaje? Wacha kwa miguu, viatu vyako akishaviona mara moja tu kanyaga mahali, hata ukienda wapi atakwambia huyo ampita leo hapa, na atakufuata mpaka atajua uko wapi. Sasa hawa ni kazi yao. Kwa Mtume sallam akatuma qaifan, na kazi yake wal qaif ndio kazi yake kuangalia ile nyayo, akajua huyu mtu nani, yuko wapi hivyo. Thumma daa Rasulullah sallam ala al-uraniyin faqal, kisha Mtume sallama akawaapiza wale watu na akaomba, Allahumma a'mi alayhim at-tariq waj'alhu alayhim adyaqa min maski jamalin. Akawaombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala asiwaonyeshe njia, wawe wenda tu hawafiki kule wanakokwenda, wasiipate njia, ifanye njia yao iwe na dhiki kuliko upana wa ngozi ya ngamia, yani wasiione njia kule wanakoelekea mpaka wakamatwe. Fa'amma Allahu alayhim as-sabil, naam, Allah akawafanya hawaioni njia, wenda tu wao hawajijua wanakokwenda. Famartafa'a an-naharu hatta adrakuhum faahatu bihim, mchana hata haujanyanyuka vizuri, bimaana haikufika kumalizika ile siku wampatikana, kakamatwa wale jamaa, wakazungukwa na kikosi kile kilichotumwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa asaruhum warabatuhum, wakawateka wakawafunga. Wa ardafuhum ala alkhayli hatta qadimu bihim almadina, kisha wakawabeba nyuma kwenye ngamia, kwenye farasi mpaka wakafika Madina kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wale mabwana ndio hawa. Faamara bihim Rasulullah sallallahu alayhi wasallam faquti'at aydihim wa arjuluhum, ay min khilaf. Mtume sallam akaamrisha kila mmoja akatwe mkono na mguu, akatwe mkono wa kulia na mguu wa kushoto, ikiwa ni mkono wa kushoto na mguu wa kulia, kata katu, pap, viungo viwili vimekatwa, yani wabakia hivyo, wabakia X, sijui kama mtaita Z ama nini, wabakia hivyo, si wajuaji wao.
Kakatwa hivyo. Wasummirat a'yunuhum, kisha macho yao akaleta misumari, toboa macho. Si ndio alivyomfanya yule bwana, tobolewa. Na katika riwaya nyingine sumirat, bimaana ile misumari bila shadda, sumirat bimaana ile misumari ilitiwa kwenye moto mpaka ikawa moto kabisa mekundu, kisha wakapakwa kama wanja vile kwenye macho yao hivi na huku, ndo wasione tena. Vile vile mlivyomfanya yule mchungaji tena mfanya. Wa ulqu fil harrati, kisha wakapelekwa kwenye al-harra, ni ardhi ambayo ina mawe meusi, na Madina sehemu nyingi ina mawe meusi. Kwa nini amewapeleka kule? Kwa sababu ile sehemu ndiko walikumfanyia huyu bwana, walimuua hivyo, mpaka mahali pia wapeleka pale pale, pelekeni pasi pale ndio walimuulia, wapelekeni pale pale. Wakasulubiwa wale bwana, sulubu, wakasulubiwa kwenye msalaba, kisha wakaangikwa juu, kisha wakaachiwa huko. Yastasqun fala yusqauna hatta matu, wapiga kelele, tupeni maji we, maji jamani, mpaka wakafa, hata tone la maji wakupata. Na hii ndiyo jaza yao kama alivyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake, akateremsha aya Allah katika suratul Maida, innama jazaa'u alladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan an yuqattalu au yusallabu au tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilafin au yunfaw min al-ard dhalika lahum khizyun fid dunya wa lahum fil akhirati adhabun adhim. Na hii ndio ikawa ni haddul hiraba, waizi wa mabavu, highway robbers. Hivi ndivyo wanavyofanywa katika sheria. Na ndio nasema lau kama wallahi ingelikuwa watu wafuata sheria hii, eti mtu mwizi aiba na mabunduki, mapanga. Unasikia wale vijana waibaiba na mapanga, wapiga watu mapanga, sio wale? Kwa mfano serikali ingewakamata kisha wakakatwa mkono huku na mguu huku hivi, kisha wakapelekwa Baroda pale, si watu wengi ndio wapita pale, wakatobolewa macho, kisha wakasulubiwa, wakawekwa pale katikati ya ile roundabout ya Baroda ile. Wallahi hakuna mtu ataiba tena baadaye. Ati mtu akishika upanga, katwe hapa mimi. Kila mtu atafanya adabu, hakuna mtu atarejelea hili jambo. Lakini wafungwa alafu wapata msamaha, msamaha holiday. Ha, basi wanaambiwa wansamehewa, akitoka ashazoea yeye, ajua mimi nitafanya tena, nitarejeshwa tu. Kifungwa nitafungwa miaka miwili mitatu, tarudi zangu barabarani tena. Kisha rudi barabarani afanye vituko vile vile. Kwa hawa mabwana, hii ndio ikawa jaza yao mpaka wakafa. Rawa al-Imam Muslim fi sahihi an Anas radhiyallahu anhu annahu qala inma samala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam a'yuna ulaika li'annahum samalu a'yuna ar-ri'a. Mtume sallam aliwadunga kwa misumari yale macho yao, kwa sababu wao pia walimdunga yule mchungaji kwa misumari macho yake, kwa makatili sana. Abu Qilaba katika upokezi wa hadithi asema fahaulai qaumun saraku, hao ni watu wameiba, waqatalu, na wakaua, wakafaru ba'da imanihim, na wakakufuru baada ya kuwa wametangaza Uislamu. Na Uislamu si dini ya kuchezewa, kwa leo wasema wewe huko kesho hauko. Kuichunga dini mtu kama huyo, sheria ya Kiislamu imemhukumia kifo. Waharabu Allah wa rasulahu, na wakampiga vita Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio ikawa jaza yao. Kwa hili tukio ndio tulikuwa tunataja kwa kutamalizia sariyatu Kurz ibn Jabir al-Fihri radhiyallahu anhu alipotumilizwa kwa jamaa katika kabila al-Uraniyin, na hii ndio ikawa hali yao na mwisho wao. Hivi vikosi alivyovituma Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna kikosi ambacho tunaweza kusema kulitokea vita vikubwa kama vile mfano vita vya Badr na Uhud na vinginevyo. Vilikuwa ni vikosi vidogo vidogo vya kuwaadabisha watu, kuwatia adabu watu. Na mtu yeyote anayefikiria kufikiria tu na kupanga mpango wa kuja kumvamia Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba, alikuwa akitiwa adabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akituma vikosi kwa ajili ya kutia hofu kwa wale maadui wasijaribu kufikiria kuja kuvamia. Lakini pia Ikaonyesha nguvu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amempa Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na masahaba wake na ile serikali ya Kiislamu iliyoanza katika mji wa Madina, na kuwa ikawa sasa washaanza kuitambua serikali ya Kiislamu ikiwa chini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hakuna dalili ya kutambulika kisawasawa kama tukio ambalo tutaanza kulizungumzia insha Allah taala kuanzia kikao kitakachokuja cha Sulhul Hudaybiyah. Sulhul Hudaybiyah, hili tukio hili kuwa mpaka Makuraish wakubali kuandika mkataba na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wao ndio maadui wakubwa dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kuwa wamemkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hivi amekuwa na nguvu kiasi cha kuwa watu wakaa chini na yeye kuandikishana mkataba. Kuna matukio mengi sana tutayazungumzia insha Allah taala. Tutazungumzia Sulhul Hudaybiyah na namna gani sulhu hii ikawapelekea mpaka kupata fathu Makka, Makka ikarudi chini ya uongozi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Hayo na mengine tutakuja kuyazungumzia biidhnillah katika vikao vitakavyokuja. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.